Maombi ni kitu cha ajabu, ni siri ya ajabu.
Prayer is one of the greatest things. It's a great secret.
Ukijua siri ya maombi, maisha yako ya kiroho kama ya kawaida yatakuwa maisha ya mafanikio.
When you know the secret to your prayer, your spiritual life will be successful.
Taomba mtumishi wa Mungu Mderwa
Turasaba umukozi w'Imana
asimame aombee ambaye anaenda kutulisha neno la Mungu.
nawe agiye kuturisha ijambo ry'Imana.
Tunaombea mtumishi wako ambaye atakayesimama na kulisha kundi lako neno ya uzima. Baba, mfungulie, mtumikishe kama chombo, na sisi tumusikie Roho wa kupatanisha atuunganishe kwenye neno ya leo, ili tusaidie katika safari ya kwenda juu mbinguni. Sema na taifa yako, tuko tayari kukusikia, na mioyo yote ya majiwe ivunjike na iwe mioyo ya nyama kwa kupokea neno na ikae na kuzaa matunda. Kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu naomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Andaa kitabu chako vizuri na kalamu yako.
Tegura igitabo cyawe neza n'ikaramu yawe.
Tunamkaribisha mchungaji wetu Sungura
Turahaye ikaze Pastor wacu Sungura
aje atulishe katika neno la Bwana,
aze aturishe ijambo ry'Imana.
na Mungu ambariki mchungaji wetu.
Imana imuhezagire umukozi wacu.
Heri wamtegemeao Bwana, wamtegemeao Bwana, heri wamtegemeao Bwana, watapata baraka.
Heri wamtegemea Bwana, wamtegemea Bwana, heri wamtegemea Bwana, watapata baraka.
Heri wamtegemeao Bwana, wamtegemeao Bwana, heri wamtegemeao Bwana, watapata baraka.
Heri wamtegemea Bwana, wamtegemea Bwana, heri wamtegemea Bwana, watapata baraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, ninaona leo watu wengi wanafanana hali ya huzuni,
I see that most people look sad today,
lakini mimi bado ningali nasikia kabisa kuona hali ya furaha,
but I still feel joyful
maana mhubiri ananiambia wazi,
because the teacher tells me
ipo siku ya kupanda na ipo siku ya kuvuna,
that there are days to plant and days to harvest.
na ipo siku ya kulia na ipo siku ya kucheka.
And there's a day to cry and a day to laugh.
Na mwisho anamaliza anasema, jina la Bwana libarikiwe.
And in the end, he finishes with praise the name of God.
Amen. Kwa hiyo kila jambo linalokufikia ndani ya maisha yako
So whatever happens to you in your life,
uione kama ni baraka kutoka Mungu.
see it as a blessing from God.
Amena. Msimamizi aliponiita mahali hapa,
And when our leader called me up here,
ni kama vile alikuwa anajua tena nitafundisha.
it's like he knew that I was going to teach again.
Akasema uwe na kalamu yako
He told me, have your pen,
na ikiwezekana uwe na buku lako.
and if possible, take your book.
Lakini tena akanivunja moyo.
And then he broke my heart again.
Akasema tu kwa dakika 30.
He said, only preach for 30 minutes.
Lakini kadiri jinsi Roho atakavyoniongoza basi nitafanya hivyo.
But according to how the Spirit will lead me, I will do that.
Maana neno linasema Roho ya Mungu hutii manabii.
Because the word says that the Spirit of the Lord obeys prophets.
Amen. Amen.
Amen.
Siku zilizopita tumejifunza kuhusu kusudi la Mungu.
Last time we talked about God's intention.
Tukajaribu kuona ni kwa nini mtu anaweza kuwa mbele za Mungu
And we learned about why a person can go before God, crying out to God,
akimlilia Mungu lakini asiweze kujibiwa.
but they wouldn't receive their answers.
Na huku akiwa na matumaini, neno la Mungu linamwambia
But they would have hope because the Word of God says that call me and I will answer.
niiteni, maadamu nitawaitika, nitawatendea mambo makubwa tena magumu msiyoweza kuyafahamu.
And I'll do great things for you and good things which you'll not be able to comprehend.
Lakini sasa panakuwa na changamoto.
But then there's confusion.
Mtu anajaribu kuwa mbele za Mungu, anatia bidii, wakati mwingine anajiima hata kula, wakati mwingine anasema acha nimrudi Bwana, lakini bado angali anakuta hajajibiwa, bado hajaona mafanikio.
A person tries to be in God's presence with strength. They even fast. Sometimes they go back to the Lord. But God still does not answer their prayers. They still don't see the successfulness.
Ni kitu gani? Basi tulijaribu kutoa njia tofauti tofauti, Na katika hizo njia kila mtu ana njia yake ambayo Mungu anaweza kumfanikisha.
We tried giving Many different ways. And through those ways, each person has their way which God can use them.
Kitu kikubwa, wakati unaona mambo yako haiendi salama, mwambie Bwana uniongoze, Roho wako aniongoze.
The greatest thing, when you see that things are not going well, tell God, guide me. May your spirit lead me.
Alafu Bwana atakufunulia njia ambayo utamwendea Bwana, naye Bwana atakujibu.
And God will reveal to you a way which you go through to him, and God will answer you.
Amen.
Amen.
Lakini shida ni kwamba Wakristo wengi bado tunabaki watu ambao tunajaa kiburi.
But the problem is that many Christians, we're still filled with pride.
Bado tunasema nimeshachoka yangu.
We say, I am tired.
Tangu niliombaka, tangu walisemaka mkwetu waombeye, sionaka kitu.
Ever since I started praying, ever since they started saying, come, let us pray for you, I haven't seen any change.
Baombe huko.
Let them pray for themselves.
Hapo kwenye huko nasema baombe huko, ndio Mungu sasa anataka akujibu.
When you say let them pray for themselves, that's when God is about to answer your prayer.
Amen.
Amen.
Nataka tusome verse mbili ambazo ni nguzo
I want us to read two verses, which are the foundations of your prayer.
ya maombi yako.
A prayer is speaking to our Heavenly Father.
Maombi ni kusemezana na Mungu wa mbinguni, sio Mungu wa duniani, lakini kusemezana na Mungu wa mbinguni.
It's not the worldly God, but the heavenly God.
Sasa katika maombi lazima uyafanye yawe sehemu ya maisha yako.
So in your prayer, you must make your prayer your daily life.
Yakiwa sehemu ya maisha yako, utaona mafanikio kutoka Mungu.
When you include prayer in your daily life, you will see success from it.
Amen.
Amen.
Ndio sababu nasema hizi verse mbili ambazo tunakwenda kuzisoma leo, ninahitaji ziwe nguzo ya maombi yako.
That's why I said these two verses, which we're going to read today. I need them to be the foundation of your prayer.
Verse ya kwanza tutaipata kwenye Amosi 4:12.
The first verse, we'll find it in the book of Amos 4:12.
Amosi 4:12.
The book of Amos, chapter 4, verse 12.
Na verse ya pili tutaipata Zaburi ya 91 mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 4.
And the second verse, we'll find it from Psalm 91, verse 1 through 4.
Hapo yapo maneno ambayo Mungu anatamani kutuambia tuyazingatie, na tutakapoyazingatia maombi yetu yatafungua uhusiano mzuri kati yetu na Mungu.
That's where you find the words that God desires for us to hold on to. And when we hold on to those words, our prayer will open a good relationship between us and God.
Maombi yetu yatatufikisha kwenye kusudi la maombi.
Then our prayer will guide us into the purpose or the intention of our prayer.
Amen.
Amen.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Basi nitakutenda hivi,
Nitakutenda hivi,
I will do this for you,
e Israeli,
e Israeli,
you Israel.
na kwa sababu
na kwa sababu
And because I'll do this
nitakutenda hivi,
nitakutenda hivi,
to you,
ujiweke
ujiweke tayari
tayari kuonana na Mungu wako,
yourself
kuonana na Mungu wako,
e
to meet your God,
e Israeli.
Israeli.
O Israel.
Amen.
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 Huyo ni Mungu iko naongea na Israeli.
This is God declaring to the Israelites.
Mungu iko naongea na wewe.
This is God speaking to you.
Maana Mungu anajua zipo njia mbili ambazo zinamfanya mtu kuongea na Mungu.
Because he knows that there are two paths that can lead a person to speaking to God.
Na katika hizo njia ipo ingine njia ya tatu ambayo inakuja kujiongeza.
And into these ways, there's a third path that brings itself.
Njia ya kwanza tumeona kuongea na Mungu, tunaongea kupitia maombi.
The first way of speaking to God is through prayer.
Njia ya pili tukasema tunaongea na Mungu kupitia neno.
The second way is through the word.
Na njia ya tatu ambayo inajiongeza kwa hayo maneno mawili ni matendo yako.
The third way, which has added itself to those words, is your deeds.
Amen.
Amen.
Matendo yako.
Your deeds.
Ndio sababu pale kwenye kitabu cha Yakobo anasema wewe unioneshe imani, lakini mimi nitakuonesha matendo.
That's why in the book of James, it says that, show me your faith, and I'll show you deeds.
Amen.
Amen.
Hizo ni njia tatu zinamfanya mtu aongee na Mungu.
Those are three ways that can make a person speak to God.
Sura ya pili inasema nini pale? Hapa Mungu yuko anamtayarisha Israeli.
This is God preparing Israel, telling them to prepare themselves.
Anasema uwe tayari. Uwe tayari.
Prepare yourself.
Ufanye nini?
To do what?
Ujisogeze kwa Mungu.
To bring yourself closer to God and meet Him.
Uonane na Mungu. Amen.
Amen.
Tunaonana naye kwa njia gani?
How do we meet Him?
Njia ya kwanza inatufanya sisi kuonana na Mungu, njia ya maombi.
The first way that we meet God with God in is prayer.
Hiyo ni njia rahisi. Hata kama mambo yalikuwa yanaharibika namna gani, kupitia maombi tunamuona Mungu.
Even if things were messed up, through prayer, we see the face of God.
Ndiyo sababu Yesu alipokuwa msalabani, kando na kando kulikuwa wezi wawili.
And that is why when Jesus was on the cross, beside him were two thieves.
Kulikuwa mmoja alikuwa anamshutumu Yesu, lakini mwingine akamwambia, wewe huna taoga, Tunastahili ghadhabu hii, lakini huyu hakufanya kosa lolote.
One of them was judging Jesus, and the other one said to him, aren't We deserve this judgment. But him, he did not do anything wrong.
Baada ya hapo akapaza sauti yake, akamwomba Yesu, akamwambia Yesu, unikumbuke.
After that, he raised his voice. He asked Jesus. He said to Jesus, remember me.
Yesu akasema nini?
What did Jesus say?
Leo hii utakuwa nami katika paradiso.
Today, you'll be with me in paradise.
Kumbe maombi yanatufanya sisi kuongea na Mungu kwa hali yoyote ile, hata isiyowezekana.
So prayer make us to speak to God any situation, even when things are impossible.
Huyu hakuwa tena na chance yoyote, alikuwa anaona ndo kifo msalabani, alikuwa anasubiri tu wamkate miguu, sijui wamkate mikono, wamchome mkuki, wamkate kichwa, lakini ndani mwake akasema, karibu yangu yupo Mungu, yamkini nikimwambia nitapona.
This person had no chance anymore. They were on their death. He was just waiting for his legs to be cut off or his arms, for him to be struck. He was waiting for his death. But in his heart he said, next to me there is a God. If I speak to him, I will receive healing.
Yesu nikumbuke.
Jesus, remember me.
Yesu akasema saa hii, hapana kesho, saa hii utakuwa na mimi katika paradiso.
Jesus said, now, not tomorrow, but now, you will be with me in paradise.
Amen.
Amen.
Tunasoma Zaburi ya 91
Let us read Psalm 91,
mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 4.
verse 1 through 4.
Anatuleta kwenye siri sasa.
This brings us to the secret.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Aliye juu atakaa katika uvuli wake.
He that rests in his shadow.
Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini,
Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini,
maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji
maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji
na katika tauni
na katika tauni
iharibuyo.
iharibuyo.
Kwa manyoya yake
Kwa manyoya yake
atakufunika, chini ya mabawa zake utapata kimbilio.
atakufunika, chini ya mabawa yake utapata kimbilio.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Amen.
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 Lipo neno moja tu ambalo linaweza kukufanya wewe upate hivyo vyote, na neno hilo unalipata kwenye mstari wa kwanza ambao Bwana anasema, heri wale ambao wanakaa kwenye siri ya Bwana.
There's only one word that can allow you to receive all those things. And you find this thing in verse 1, which says that he who dwells in the lodge of the Most High, where is the shelter?
Ni mahali gani hapo? Ni mahali pa magoti, ni mahali pa chumba cha juu ambapo unakaa kwenye siri, unaongea na Bwana, na baada ya kuongea na Bwana zipo baraka ambazo zitafuatana na wewe.
It's where you kneel down. It's your secret place where you sit in secret and speak to the Lord. And after speaking to the Lord, there are blessings that will follow you.
Anaanza kuzitaja.
He starts to name those blessings.
Atamuokoa na mtego wa adui.
He will save you from the door snare.
Adui atatupa mishale, lakini kwa sababu uko kwenye siri, Bwana ataweka ngao, mshale hautakupata.
Your enemy will throw you an arrow. But because you are in a secret place, God will put a shield and the arrow won't hit you.
Amen.
Amen.
Anasema kwa sababu namkimbilia yeye, atafanya nini?
He says, because you're running to him, what will he do?
Atakufunika na manyoya yake.
He will cover you with his wings.
Amen.
Amen.
Baraka anazitaja pale.
He's naming those blessings.
Kumbe wapendwa, maombi ni kitu cha ajabu, ni siri ya ajabu.
So, beloved, prayer is one of the greatest things. It's a great secret.
Ukijua siri ya maombi, maisha yako ya kiroho kama ya kawaida yatakuwa maisha ya mafanikio, na hakuna siku utaliaka, maana Mungu atakuwa rafiki yako, na kila utakapokuwa na shida utamuita, yuko tayari atakujibu.
When you know the secret to your prayer, your spiritual life will be successful. And you'll never cry. Because God will become your friend. And when you are in hardships, you call upon him. He'll be ready to answer you.
Amen.
Amen.
Eti siri
He says the secret
ni kubaki kwenye magoti kumuita Mungu, na hapo utafikia kusudi lako katika maombi yako.
is dwelling in calling upon God. And then you reach your destiny in your prayer.
Lakini walio wengi ni watu wa kulialia, waliokoka miaka ya 70, lakini mpaka leo wangali wanalialia tu.
But many are filled with cries. They were saved in the 80s. But till these days, they still cry.
Kwa nini?
Why?
Hawajaijua siri.
They do not know the secret.
Amen.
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 Jambo la pili, maombi yanamvuta Mungu aje kwetu kwa njia tofauti.
The second thing, prayer brings close, attracts God to us in different ways.
Njia iliyo bora ambayo inamvuta Mungu kwa haraka kwako, tenga muda mzuri wa maombi, uwe na muda binafsi wa kusema huu muda tu ni muda ambao nitamtafuta Mungu.
A better way that quickly attracts God to you. Set a good time for prayer. Have a personal time where you'll say, at this time is a time where I will seek the face of God.
Huu muda tu Niongee na Mungu.
I will desire to speak to God.
Huo muda tu nitatamani nione uso wa Mungu.
During this time, I will desire to see His face.
Huo muda tu nitamkimbilia Bwana.
During this time, I will run to God.
Sasa utakapokuwa na muda kama na huo, Biblia inasema inamvuta Mungu, anakuja kwa haraka kwetu.
So when you have such time, the scripture says it attracts God to you. He comes to you quickly.
Na Mungu anapokuja kwa haraka kwetu, anakuja kwa njia tofauti tofauti.
And when He comes to you quickly, He comes in different ways.
Amen.
Praise God.
Kuna wale ambao wanamvuta Mungu kwa sauti, wanaisikia sauti ya Mungu ikisema, maana piko connection na mbingu ambayo inamvuta Mungu.
There are those who attract God through voice. They hear His voice. They hear the voice of God because there's a connection with them and the heavens that attracts God to them.
Sumaku iko kati yako na Mungu, na kupitia Yesu sumaku utaisikia sauti ya Mungu.
And through that thing, you'll hear the voice of God.
Ninapenda mtumishi wa Mungu mmoja,
I like one of God's servants.
siku moja alifundisha akatuambia ni vigumu kusikia sauti ya Mungu.
One day he taught. He said it's hard for you to hear the voice of God.
Ndiyo, huwezi kusikia sauti ya Mungu wakati hauna connection na Mungu.
Yes, you cannot hear the voice of God when you don't have the connection with Him.
Lakini ukiwa na connection na Mungu, haijalishi sauti ya Mungu iwe namna gani, ukiwa na connection na Mungu utasikia sauti ya Mungu, maana unamvuta Mungu kwako.
But when you have a connection with God, it does not matter how God's voice is. If you have a connection with Him, you will hear the voice of God because you're attracting Him to you.
Amen.
Praise God.
Biblia inasema Mungu anakuja kwa njia tofauti.
The scripture says God comes in many different ways.
Anaweza kuja hata kwa njia ya ndoto,
He might come to you in a dream and speak to you
anaongea na wewe, kwa sababu ipo nguvu ambayo inamvuta.
because there's a power that's attracting him.
Maombi ni mguso ambao sio wa kawaida, ambao unamgusa Mungu mahali alipo.
Prayer, it's a foundation that's unusual, that touches God where He is.
Hata Mungu anakosa amani kwenye kiti chake, anatikisika tikisika, anasema ipo sauti inaniita, ninasikia mtu ananiita, alafu Mungu anashuka.
God will even not have peace. On His throne, He's just moving around. He said, there's a voice calling me. I am hearing a person calling me. And then God comes down.
Amen, amen.
Praise God.
Maombi yanamvuta Mungu kwa njia ya maono.
Prayer attracts God through vision.
Amen.
Amen.
Yanamvuta Mungu kwetu kwa njia ya maono.
It attracts God to you in a way of vision.
Maono ni nini, mchungaji?
What is a vision, Pastor?
Maono ni ufunuo ambao Mungu anauleta kwako.
Vision is a revelation that God brings to you.
Amen. Anaweza kuleta katika hali ya kiroho
He might bring it in a spiritual realm.
na anaweza kuleta katika hali ya macho kawaida, ili aseme na wewe, na kila kitu ambacho Mungu anaachilia mbele zako kwa ufunuo kinakuwa na tafsiri.
He might bring it in your physical realm so that he may speak to you. And whatever that God reveals before you in a revelation, it has its meaning or translation.
Amen.
Amen.
Unaweza enda mlimani, unasema leo nitamuita Mungu, nitakaa kwenye maombi.
You might go to a mountain and say, today I will call upon God. I will sit in prayer.
Alafu unakaa pale unatulia, unamuita Mungu, unamuita Mungu.
And then you sit there and you meditate and call upon God. You call upon God.
Mungu anaweza akakufunulia katika hali ya kawaida isiyokuwa ya kiroho.
God might reveal things to you in a regular way. That's not in the spiritual realm.
Unaweza ukaona hata ndege moja inakuja inakaa kati yako, alafu inaimba, alafu inaimba, kwa sababu haelewi lugha.
You might see birds coming to you and they sit with you and they start singing. They start singing to you.
Mungu anakufunulia katika hali ya kiroho, anakwambia hiyo ndege inasema na wewe hivi.
Because you don't understand the language, God will reveal it to you in the spiritual realm. And He will say, this bird is saying this to you.
Amen.
Amen.
Kwa nini?
Why?
Maombi yanamvuta Mungu.
Prayer attracts God.
Amen, amen.
Amen.
Jambo la tatu, tuna siri ya funguo na kufuli kupitia maombi.
The third thing, we have the secret of the lock and the key through prayer.
Maombi kwa Mkristo inampatia kujua siri ya kufuli na funguo.
A prayer to a Christian gives you to know the secrets of the locker and the key.
Nini maana ya kufuli?
What is a locker?
Kufuli maana yake ni kufunga, si vile?
It's closing.
Na nini maana ya funguo?
And what is a key?
Ni kufungua.
It's to open whatever is closed.
Sasa haya maombi yanaweza kukufanya wewe ufunge na wewe ufungue.
So the prayer enable you to be able to close and to open.
Ndio sababu Yesu akaongea na mitume akawaambia, ninawapa mamlaka juu ya mbingu na nchi.
That's why Jesus spoke to the disciples. He said to them, I've given you authority above the earth and the heavens.
Kile mtakachofunga hapa na mbinguni kinafungwa, na kile mtafungua hapa na mbinguni kinafungua.
Wherever you shut on earth, will also be shut in heaven. And wherever you open on earth, will be opened in heaven.
Sasa wewe umepewa kufuli, umepewa na funguo, lakini la ajabu unakuta mtu amepewa kufuli na funguo, lakini anashindwa kufungua.
So you were given the lock and the key. But what's surprising is that you find that same person not being able to open anything when they have a key.
Sasa ni kitu gani kinasababisha usifungue?
So what's causing you not to open them?
Ni wewe sasa kuchunguza.
You need to reflect.
Inawezekana funguo ambayo uko nayo sio size ya kufuli yako.
Is it possible? Maybe the keys that you have are not the same size for the locker.
Amen.
Amen.
Amen. Kujibiwa kwa maombi yako kunalingana na changamoto ya maisha yako.
The answers to your prayer request depends on the Hardships of your life.
Changamoto ikiwa kubwa, lazima na maombi yako yawe makubwa.
When there are great hardships, your prayer should also be great.
Sasa ukitumia maombi madogo huwezi kufungua.
So when you use small prayer, you won't be able to open.
Amen.
Amen.
Yaani unatumia funguo ndogo kwa kufuli kubwa, itafungua?
Meaning you're using a small key for a big locker. You won't be able to open.
Hapana. Na inawezekana kufuli zote ziko sawa, saizi ya kufuli ziko sawa, lakini unapotumia funguo kufuli inakataa na saizi ziko sawa.
And it's possible that all of the lockers are the same. Maybe the size of the locker are the same. But when you use a key, the locker doesn't open. When the sizes are the same, then why?
Kwa nini? Nimero ya ile kufuli sio nimero ya fungulo ambayo uko nayo.
Maybe the number is not the number for your keys.
Amen.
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 Tunaweza kuwa sote na changamoto moja, lakini funguo ya changamoto iko tofauti.
We might all have the same hardship, but the keys for our hardships are different.
Mimi ninaweza fungua changamoto yangu kwa kifungo,
I might open mine with fasting,
wewe utaifungua kwa sifa na maabudu, na mwingine ataifungua kwa kuomba rehema.
but you need to worship in order to open yours. And the other need to repent in order to open theirs.
Lazima uelewe ni mambo ya rohoni.
You need to understand the spiritual things.
Amen, amen.
Amen.
Tunapokuwa mbele za Mungu lazima tuelewe tunafanya nini, tuko mbele ya nani, tunahitaji nini, ni muda gani.
When we are in front of God, we need to understand, what are we doing? Who are we in front of? What do we need? What time is it?
Alafu ukielewa hivyo vitu vyote, ukimwita Baba, Baba anashuka.
When you understand those things and you call upon God, He will come down.
Amen.
Amen.
Ndio sababu Biblia inasema hivi, Mungu anafanya kazi na wale ambao wanampenda.
That's why the scripture says that God, He works with those that loves Him.
Wewe ukimpenda Mungu utakuwa unajua siri za Mungu, na ukimuita Mungu ni sekonde Mungu anaonekana.
If you love God, you'll know God's secret. And if you call upon God, in just 1 second, He will reveal Himself to you.
Lakini wengine utaomba, mwaka utaisha, mwaka utaisha, jibu hayaonekana.
But some, you will pray, and the year will go, and another will come, and you will never see anything.
Lakini wale walimpenda Mungu, akifika tu hapo akipaza sauti, oh, watu walifungwa mwa kanisa miaka 40 wote wanafunguliwa.
But to those that love God, when He comes here, when they raise their voice, for those who are in chains for 20 years will be set free.
Wanafunguliwa kwa dakika.
They'll be set free in just a minute.
Amen.
Amen.
Lazima tuvifikie hivyo viwango.
We should reach those levels.
Tutakapofika kwenye hivyo viwango, wapendwa, mji utapona, watu watapata msaada.
When we reach to such levels, beloved, the city will be saved. People will receive help.
Amen.
Amen.
Pointi ya 4.
Our fourth point.
Sijui kama ningeenda na kupatia na verse.
Maybe I should give you a Bible verse.
Ndio. Acha niende na kupatia na verse.
I'm going to give you the verses for them.
Kwenye pointi ya pili, ya kwanza nilikuwa naongea juu ya Amose, niliongea juu ya Zaburi.
Our second point. The first point talked about Amos and Psalm.
Ikiwezekana utaongeza pale na Isaya 44 mstari wa 3.
You can also add Isaiah chapter 44, verse 3.
Kuna kitu Mungu anaongea.
There's something that God says.
Anasema hivi, Bwana atamimina maji.
He says this: Father will pour water.
Oh. Bwana atamimina maji kwa wale ambao wana kiu.
The Lord will pour water to those who are thirsty.
Amen. Na kwa sababu una kiu ya Mungu, una njaa ya Mungu, kitu kingine Bwana atakifanya mahali ambapo ni pakavu, Bwana atamimina mito ya maji.
And because you're thirsty for God, are hungry for Him, one other thing that God will do, where there's drought, God will pour rivers of water.
Isaya 44 mstari wa 3.
Isaiah 44 verse 3.
Sasa tukiwa na muda mzuri wa kuwa mbele za Mungu, wa kumuita Mungu katika kuomba, Bwana ataachilia maji.
So when we have a good time to be in front of God and to call Him by praying, God will pour His waters.
Mito ya maji itatiririka ndani mwetu.
Rivers of water will be poured in us.
Uwepo wa Mungu utakuwa pamoja na sisi.
The presence of God will be with us.
Nguvu za Mungu zitatembea na sisi.
His power will be over us.
Miujiza itafanyika.
We'll see miracles.
Ndio sababu wakina Petro, maana ndani mwao mlikuwa mito ya maji.
That's why people like Peter, because in them there was rivers of water.
Biblia inasema walikuwa wakipita, umvuli wa wakina Petro uliwaponya watu.
The scripture says that when they would walk, their shadows would heal people.
Amen.
Amen.
Mito ya maji itabubujika ndani yetu.
Rivers of water will be poured out of us.
Ukirudi kwenye ile pointi ya pili, nimerudi nyuma kidogo ili tukue pamoja.
If you go back to the second point,
Nimesema maombi yanamvuta Mungu.
I say that prayers attract God.
Hii utaipata
You find this
kwa kitabu cha Ayubu 33, 14, 15.
in the book of Job, chapter 33, 14 through 15.
Mungu anajifunua kwa njia tofauti hapo.
God reveals himself in different ways here.
Nisikusumbue, nikuachie hiyo verse moja, nikuachie uroho wa siku nyingine, nisikose cha kuja kusema.
I'm going to leave you with that one verse. Maybe next time. So next time I won't have nothing to say.
Kwenye pointi ya tatu nimeongea juu ya siri ya funguo na kufuli.
On our third point, I talked about the secret of a locker and a key.
Utaisoma kwenye Wafilipi 4:6.
You find this in Philippians 4:6.
Alafu utaenda Yohana
Then you go in the book of John 16,
16 23 24.
23 through 24.
Pointi ya 4, tunaendelea sasa.
Our fourth point, we're going to continue now.
Kumkaribisha Yesu ndani yako.
Welcoming Jesus in you.
Maombi yanamkaribisha Yesu ndani yetu.
Prayer welcomes Jesus in us.
Maana tukiwa na maombi, moyo wetu unapata amani.
Because when we have prayer, our hearts have peace.
Tukiwa na maombi, tunakuwa huru.
When we have prayer, we are free.
Tukiwa na maombi, moyo wetu unapata furaha.
When we have prayer, our hearts are filled with joy.
Alafu Yesu anakuja anakaa.
And then Jesus comes and he sits.
Ndio sababu anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, tazama nasimama kwenye mlango na bisha hodi.
That's why he says in the book of Revelation that look, he's standing on the door knocking.
Wewe ukifungua tu mlango, nitaingia kwako, nitakuja, nitakaa na tufanye nini?
If you open the door, I will come in and I'll sit in with you. And what will we do?
Tukule kwa pamoja.
We will share a meal together.
Unajua, ukiwa mtu wa maombi, ukigundua siri ya maombi, Yesu anakuwaka rafiki yako.
You know, when you're a prayerful person and know the secret of prayer, Jesus becomes your friend.
Ukilala unalalaka na Yesu.
When you sleep, you sleep with him.
Ukilamuka unalamukaka na Yesu.
And when you wake up, you wake up with him.
Na ndio maana watu ambao wanajua hii siri, hata wao kwenye mji ambao kuna wachawi wa namna gani, hawaogopi.
And that's why those who know this secret, even if they're in a city that has a lot of witches, they do not fear anything.
Wanajua wanalala na Yesu.
Because they know that where they are, they're with Jesus.
Na wanajua wakilala kukiwa shida, Yesu atawapigania.
They know if there's any trouble, Jesus will fight for them.
Amen. Maana Yesu anakaa ndani yao.
Because Jesus lives in them.
Amen, amen.
Amen.
Pointi ya tano,
Our fifth point,
maombi yanatusaidia.
prayer helps us.
Acha nikupatie kwanza verse ya Ufunuo 3:20.
Let me give you the verse which you read, Revelation
Ni hapo utakuta neno hilo ambalo nimetoka kusema.
3:20.
Pointi ya tano, kutoingia majaribuni.
Our fifth point is not entering into temptation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua neno ni msingi wa kila kitu.
You know, the word is the foundation of everything.
Lakini pamoja na kuwa msingi wa kila kitu, ipo mahali ambapo tunatanguliza maombi kuliko kutanguliza neno.
But with it being the foundation, there is a place where we put prayers first instead of the word of God.
Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba maombi yanafanya sisi tusiingie katika majaribu.
The scripture says that prayers make us not to go into temptation.
Kama Yesu hakuweza kuingia kwenye majaribu jangwani,
If Jesus was not able to be tempted,
ni kwa sababu alikuwa na maombi na alikuwa na neno.
it's because he had prayer and he had the word.
Neno ni yeye mwenyewe, lilikuwa ndani yake, lakini kitu kilichomsaidia zaidi ni maombi.
He is the word itself. It was in him. But what really helped him more was prayer.
Amen.
Amen.
Ndio kitu kilimsaidia Yesu.
That's what helped Jesus.
Hata alipopanda na wanafunzi milimani,
Even when he went with the disciples on hills,
alikuwa anatenga muda wake binafsi, anakaa anamuita Mungu, maana alijua katika maombi piko siri yake.
he isolated time, his personal time by himself, and he would call upon God. Because he knew that through prayer there is his secret.
Hata kama yeye ni Mungu, hata kama ana uwezo, lakini kwa sababu ni mwanadamu anahitaji kitu ambacho kitamsaidia kuweza kutokuingia katika majaribu.
Though he is God, though he is able, but because he had flesh, he needed something to help him to not fall into temptation.
Na ni kitu gani hicho? Ni maombi.
What is that thing? It is prayer.
Akawaambia wanafunzi, ombeni msije mkaingia katika majaribu.
He said to the disciples, pray so that you'll not fall into temptation.
Kumbe kitu kinatusaidia tusiingie ndani ya majaribu ni maombi.
So what helps us that we won't fall into temptation is prayer.
Hata sasa tuko hapa tunataka kurudia manyumbani, hakuna mtu anajua kama hapo mbele patakuwa accident,
Even now that we're here, we better go back home. No one knows that there's going to be an accident.
si vile? Hakuna mtu anajua, lakini kwa sababu ulimuita Mungu, hiyo accident Bwana anafanya nini?
No one knows. But because you called upon God, what did God do with the accident?
Anaiondoa. Ndio sababu ninarudi tena pale pale kwenye Zaburi 91, anasema atakuokoa na mshale wa adui.
He removed it. That's why I go back to Psalms 91. It says that he will save you from the flower's snare.
Amen.
Amen.
Yesu anawaambia ombeni msije mkaingia majaribu.
Jesus says, pray so that you will not fall into temptation.
Na kwa sababu ya haya maombi ndio alifanya Yesu Aweze kushinda wakati walikuja kumkamata.
And because of those prayers, That's why Jesus was able to be victorious when they came to arrest him.
Amen. Unaona Petro ndani mwake mlikuwa upungufu wa maombi.
You see Peter, in him he lacked prayer.
Na ndio sababu walipokuja kumshika Yesu, Petro alifanya nini?
That's why when they came to arrest Jesus, what did Peter do?
Alitoa mpanga akakata jisikio.
He took a knife and he cut off someone's ear.
Ila mtu wa maombi ndani mwake mna amani, mna utulivu.
But a person with prayer, in him, there's peace, there's calmness.
Yeye anakuwa na assurance, anajua nitashinda tu.
He had insurance. He knew I will win.
Amen.
Amen.
Yale maombi ya Yesu zamani yalimfanya Yesu ashinde msalabani.
The Jesus' prayer helped him to win on the cross.
Yesu asingaliomba msalaba alikuwa anashindwa.
If Jesus did not pray, he would have been defeated.
Alikuwa anashindwa.
He would have been defeated.
Ndio sababu akamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini?
That's why he said, God, if it is possible, may this cup pass me.
Maombi.
Pray.
Hata msalabani alikuwa na maombi.
Even at the cross, he prayed.
Kumbe maombi ni siri ya ushindi wetu.
So prayer is the secret to our victory.
Tunaipata kwenye sura ya Luka 22 mstari wa 40 na mstari wa 46 b yake.
We find this in Luke 22, verse 40 and verse 46.
B ya mstari wa 46.
The B of verse 46.
Pointi ya sita, maombi huthibitisha mawazo yetu, ukamilisha mawazo yetu.
Our sixth point, prayer, it completes our thoughts.
Salomon katika kitabu chake cha nyimbo ambacho kinaitwa Mithali, anaongea na Israeli, anawaambia wapendwa, maombi yanathibitisha mawazo yako.
This is Solomon. In his book of Songs of Solomon, which is called Proverbs, he's speaking to the Israelites. He says, beloved, prayer completes your thoughts.
Hata unaweza fanya kitu chochote kile, hata unaweza kuwa na pesa za aina namna gani, unaweza kuwa na nguvu za aina gani, kitu cha kwanza ujue, mtu ambaye ana neno la mwisho ni Mungu.
No matter what you do, you might have wealth, you might have power or strength. The very first thing that you should know, that a person that has the last word is God.
Amena.
Amen.
Sasa kama unafanikiwa, usiseme juu mimi nakuwa na akili mingi, juu mimi natumikaka kazi sana.
So when you succeed, don't say, I am knowledgeable. Don't say because I work hard.
Hapana, ni kwa sababu Mungu katika neno lake la mwisho aliamuru wewe ufanikiwe.
No. It is because God, through his last word, he allowed you to be successful.
Anasema pale kwenye Mithali ya 16 mstari wake wa 3, anasema nipeni mawazo yenu ili mimi Mungu nipate kuyathibitisha.
In Proverbs 16, verse 13, he says, hand me over your thoughts so that I, God, could be able to complete them.
Sasa ukifanya kazi zako, ukiwa na miradi yako, muite Mungu.
So when you do all of your works, when you have all of your, call upon God.
Ukimuita Mungu atafunika mradi wako, hata adui hatapata nafasi ya kuharibu.
When you call upon God, he will cover your things. Even the enemy won't be able to ruin your things.
Amen.
Amen.
Nataka niongee kitu kimoja hapa ambacho najua kitakupatia changamoto saa hii.
But I want to say one thing here, which I know that will give you hardships.
Maombi
Prayer
inatuletea ufungulifu.
gives us deliverance.
Kuna ufungulifu mwingine unahitaji wewe binafsi.
There's another deliverance that you yourself should do for yourself.
Unajua wapo watu wamezaliwa na majaribu ya utotoni,
There are people that were born with temptations from their childhood.
wamezaliwa na mapepo ya utotoni, mpaka jinsi wanazeeka wako nayo, wako na laana za utotoni mpaka jinsi wanazeeka nazo, na hata wanaingia makanisani wanawaombea, wanawaombea, vifungo vinabaki pale pale.
They were born with demons from their childhood. Until they grow old, they still carry those things around. They carry curses from childhood until they're old. They even go to church. They even pray for them. They get prayed for. But they're still in chains.
Kwa nini?
Why?
Na huku wanajiswali, sasa mbona wengine wanafanikiwa lakini mimi nataka niombee wajamaa?
Then they ask themselves, then how come others are succeeding? But even when they pray for me,
Sie mnyumba yetu ni wakesheni kabisa, hatuolewake hata dada akuolewaka, mdogo yangu akolewaka, na huyu mwingine wa kunifuatia yaolewa, si ni wakesheni kabisa.
we never get married in my house. My sister never got married. My little sister never got married. Even the one after me is not married. We're just staying home.
Kuna vifungo vingine ili Mungu akufungue ni mpaka wewe binafsi uchukue muda peke yako, ujitenge, uwe mbele za Mungu,
The other curses that for God to set you free from, you yourself, you need to take time by yourself. Isolate yourself and be before God.
alafu Mungu atakufungua.
And then God will deliver.
Sasa ukisubiri hapa ndo tutakufungulia hapa, hautafunguliwaka.
And if you wait for you to be delivered here, you'll never be delivered.
Amen.
Huh? You'll never be delivered.
Hautafunguliwaka, maana hapa huko we peke, muko wengi tunawaombea, muko wengi.
Because here you're not by yourself. There's a lot of people that will pray for here.
Sasa kuna vifungo vingine vinahitaji utengwe wewe binafsi.
There are other curses or chains that are required for you to be isolated by yourself.
Sasa utasubiri hiyo siku, ni siku gani tutakutenga wewe binafsi? Amen.
Unanihitaji, mwingine ananihitaji, mwingine ananihitaji.
You need me, someone else needs me. I don't have time for everyone.
Lakini chukua hatua, sema mimi mwenyewe nitaacha vyote.
But take time for yourself. Say, I will stop doing everything.
Simu yangu, hii simu yangu nitaifunga wiki mzima, hata waniite, wanitumie message, sitasoma.
My phone, this phone, I'm going to shut it down for 1 week. Even if they call me, they text me, I won't read it.
Nitakuwa mbele za Mungu, nisikie Mungu atasema nini juu yangu.
I will be in God's presence and hear what God has to say.
Na Bwana atatenda.
And God will work.
Amen.
Amen.
Hizo zinakuwa ni laana zinatufuatilia, na wewe unayaona kama ni maisha ya kawaida tu.
Those are curses that hunt us and they follow you. You see it to be normal.
Na wengine kunakuwa zingine laana za madeni zinawafuatilia mpaka kisi watakufaka.
And some, there's some other curses of debts that follow you until you die.
Babu yake alikamataka madeni na watoto nao ni madeni, na bachukuluza madeni, madeni, madeni.
Your grandfather is in debt to someone, and all of your children now are debtors.
Deni ni kifungo,
Debt is a curse.
na Biblia inakataa deni.
And the Bible rejects it.
Amen.
Amen.
Ninachunga siku moja nitaleta somo hilo hilo la deni hapo.
I'm waiting for a day where I'll bring this lesson.
Amen.
Amen.
Amen. Wachuruzaji wanasema nataka haribia hivi sasa.
Businessmen are saying he's ruining businesses for us now.
Amen.
Amen.
Amen. Naenda na deni yako ya somo la deni.
I'm going in debt, in your debt with your lesson of debtors.
Amen. Nikikawiza siku nikumbushe pastor usemaka deni ni dhambi, inaandikwa wapi?
If I take too long to teach you,
Nikuye nikufundishe. Amen. Basi acha nisimamishie hapo, ameshaniambia nisimamishe.
let me stop here. They already told me my time is up.
Ila wiki ijayo somo langu linaendelea.
But next week, I'm going to continue with my lesson.
Amen. Maana ni siku yangu, lazima niendeleshe somo langu.
Because it's my day, I have to continue with my lesson.
Na Mungu awabariki.
And may God bless you.
Nimalizie na kasiri kamoja nilikuwa naacha hapa.
Let me finish with one thing.
Salima akanikumbusha. Unajua
You know,
hizi laana za kufuatilia watu
the curses that follow people,
zinakuwa ni laana ziko mudamu.
they are curses that are within your blood.
Na inapokuwa mudamu, mtu hakuwaki najielewa.
And when it's in your blood, a person don't understand themselves.
Anaonaka chenye iko nafanya kiko sawa.
They see that what they're doing is good.
Na hii ndio ilisababisha Musa afanye miaka 80 asiweze kujitambua.
This is what caused Moses to spend 80 years not knowing who he is.
Ndani mwake alizaliwa na hasira, na ile hasira ilibaki ndani yake siku zote hadi kufika miaka 80 iko naye.
In him, he was born with anger. And that anger dwelled in him all days of his life until he was 80 years old.
Na huyu Musa aliona kama ni maisha ya kawaida tu.
And Moses thought it was a regular life.
Sikia mpendwa, vipo vitu unaviona vya kawaida, lakini kwako mwisho wake ni hasara.
Listen, beloved. There's some things that you might see to be normal, but to you in the end it's going to be danger.
Musa aliona ni kawaida. Sasa ilifika siku wana wa Israeli wanamsumbua Mungu, wanahitaji maji, wanamwambia Musa, watu wangu wanahitaji maji.
Moses thought it to be normal, but a day came where the Israelites bothered God. They need water. They spoke to Moses. God said, my people need water.
Musa anamwambia, hao watu wako wamenisumbua Bwana, tangu walinisumbua tu.
Moses said, those people are bothering me. Ever since they've been bothering me.
Musa anapiga fimbo ya kwanza,
Moses struck the rock first time.
kamera Amerika anatokea, anapiga tena ya pili, anapiga ya tatu.
He had anger. The second time, he struck the third time.
Mungu anamwambia Musa, Musa, hatugombani mimi na wewe, acha watu yangu, mimi peke nitababeba, mimi na wewe kazi yako inaishia hapo.
God said, Moses, me and you are not fighting. Leave my people be. I will take them myself. I and you are over.
Na Mungu akamzika Musa.
And God buried Moses.
Amen.
Amen.
Tusimame tuombe.
Let us stand up and pray.
Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema sana. Tunalitukuza jina lako Bwana, tunasema asante Mtakatifu Baba kwa siku njema ambayo tena umetunemea. Tunashukuru kwa neno lako. Kusudi lako ni ili Bwana tuelewe na tuweze kuliishi katika maisha yetu. Achilia Bwana maombi ambayo ni siri ya sisi kuzungumza na wewe Bwana, iwe sehemu ya maisha yetu. Tutamani Bwana kuwa mbele zako, tutamani kutafuta uso wako, tutamani Bwana kusemezana na wewe, tutamani Bwana kuwa na muda binafsi Yesu wa kujitenga kwa ajili ya changamoto za maisha yetu. Bila wewe Bwana tutaweza. Tunaomba Bwana utushike kwenye mkono kama ulivyomshika Petro juu ya bahari, Bwana akapata kupona. Na sisi Bwana utushike kwenye mkono, utuwezeshe Bwana, maana safari tuko ndani, kuna miba, kuna michongoma, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna milima, kuna mabonde. Bila nguvu zako Bwana, ni nani atakayesimama?
Bwana tusaidie. Tuamini Bwana, leo tunapunguza na kesho kutwa Bwana tutakuja kumalizia. Asante Mungu kwa sababu uliruhusu tuishie hapa, na yanayosalia tunayaacha ndani ya vitanga mikono yako mwenyewe Bwana, ufanye kazi yako, maana neno lako linasema Bwana, kila mti ambao Baba akupanda huo mti ataungoa. Tunahitaji sasa Bwana wewe mwenyewe upande mti wako, na wewe mwenyewe Bwana umwagie maji. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye twaomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuseme nini kwa mwalimu wetu?
What should we say to our teacher?
Haleluya.
Amen.
Niliwahi kumwambia mchungaji siku moja tuanze kuandika vitabu,
I once told the pastor that we should start writing books.
hata sisi tukipita vitabu vitabaki vikisomwa.
Even if we pass, the books will remain.
Sijui kama nakumbuka.
Ndiyo nakumbuka, lakini mwandishi sivyo ndio alikosa.
Haleluya. Maana Mungu anaendelea kufunua mambo mengi sana.
Because God keeps on revealing great things.
Na hili kanisa limebarikiwa kwa yule mwatakubali kupokea zile baraka.
And blessed is the one who will receive those blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua niliambia wachungaji hapa juzi wakati tulikuwa na ibada ya kuomboleza.
You know, I once told the pastors when we have a sorrowful service,
Na ulizo langu lilikuwa
my question was,
hili kanisa liombolezake,
don't this church mourn?
si mnaombaka huruma kila siku.
We cry, we ask for repentance every day.
Na siku ile unabii toka mlikuwa tena mliomba huruma.
When the prophecy came, we had already repented.
Na kesho yake tena Jumapili mkaomba tena huruma.
And then the day before that, we asked God for forgiveness.
Na Mungu anasema tena mkie muomboleze.
And God is asking you again to come and repent.
Haleluya.
Amen.
Na mwalimu amefunua siri,
The teacher revealed the secret,
laana za kifamilia.
the curses of families.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna zile haziondoki.
There are those that do not leave you.
Unapiga magoti hapo naomboleza juu ya ile zambi,
You kneel down to cry for it,
unatoka kumlango imekungoya hapa nje.
and you go outside, it's waiting for you.
Umeomba hapa Mungu akusamee kusema uongo, hauyafika nje umeanza danganya zamani.
You ask God for forgiveness for lying. Before going outside, you're already lying.
Haleluya.
Amen.
Hizo ni vifungo, hizo ni laana, hizo ni dhambi zinaokaa ndani ya damu.
Those are chains. Those are curses. Those are sins that dwell in your blood.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kufunguliwa kutoka hivyo vifungo inaomba process.
And to be delivered from that, it's a long process.
Haleluya.
Amen.
Sio mambo mnaoyaona hapa, ni process.
It's not the things that we see here. It takes process.
Siku moja niliwalaga nikawaambia utafundisha juu ya laana.
One day I told you that I was going to teach concerning curses.
Haleluya. Kuna zingine zinahitaji vifungo, maombi na zabihu zitolewe
There are other curses that require offerings, fasting, and prayer, so that thing can be real.
ili jambo lile liondoke. Na ndivyo vinafunga watu wengi.
And that's what chaining a lot of
Na ndio maana mara mingi mkiomboleza Mungu anawaambia tena mkuje muomboleze.
That's why sometimes when you repent, God asks you to repent again.
Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu akusamee mawazo mabaya.
So ask God to forgive you for evil thoughts.
Haujatoka hapa tayari mawazo mabaya yalishaanza kufikia.
Before you leave, you're already thinking of those thoughts.
Hizo ni laana.
That's a curse.
Na hizo tunazirithi kutoka vizazi na vizazi.
And we inherit those things from our forefathers.
Mchungaji anawatia mtihani mkubwa, bali kuacha hata simu siguse juma moja.
The pastor gave you a great He's telling you to not even touch your phone for 1 week, seeking for the face of God.
Tafuta uso wa Bwana. Mchungaji wengi wako tayari kusema afadhali uso wa Bwana ni ukose, lakini nisikose ku.
But what's sad is that many are ready to say that I'd rather not see the face of God, but I'll not leave my phone alone.
Sasa siku mbili sikuona TikTok.
I cannot go 2 days without TikTok.
Haleluya.
Amen.
Na tusipofanya hatua tutabaki mwa hiyo vifungo.
And if we don't take a step, we'll stay in those chains.
Na tunaweza kumaliza safari na siku ya mwisho tunakataliwa.
And we might finish the journey and get rejected on the end of time.
Haleluya. Ndio maana Mungu anasema mujitakase, mujioshe, na Mungu hatakuja kuwaosha, mutajiosha nyinyi wenyewe.
That's why God says, He says that cleanse yourself. He will not cleanse you.
Na ndio mchungaji ametoka kuambia hapa, wewe mwenyewe utajitenga uende ukajioshe.
You cleanse yourself. That's what the pastor just said. You should isolate yourself and cleanse yourself.
Na ni haya kubwa sana kuoshewa na mtu mwingine.
And it's a great shame to be cleansed or washed by another person.
Naomba mtu yeye peke ajioshe mwenyewe, mara kuna hata mahali pengine penye hawezi wakakuosha.
You should wash yourself because there are other places on your body where you cannot be washed by someone else.
Na kuna Kuna nani mapati zingine za mwili hauwezi kuziosha kwenye watu wako, inaomba we mwenyewe uende katika nafasi ya siri uende kunawa mwenyewe.
There are other parts of your body that you cannot wash it properly.
Haleluya! Ndio Mungu anasema mujioshe.
That's why God tells you to wash yourself.
Na kama kanisa hatuja kuwa serious,
And if the church is not serious
tusimame kwa hili jambo lenye mchungaji amesema, tuko na shida kubwa sana.
and stand up on what the pastor just talked about, we have great problem.
Na Mungu awabariki mchungaji wetu,
Amen. God bless our pastor.
na tuna baraka kubwa sana. Hawa watumishi wa Mungu wote, ninaona wote Mungu amewagawia hiyo karama ya kufundisha, na ndio baraka ambayo kanisa tuko nayo, na ni kugumu sana hizi baraka kuzikuta fasi nyingine.
And we have a great blessing. I see that God has granted them the gift of teaching. That's the blessing that the church has. And you will not find this blessing somewhere else.
Na Mungu anashabaha juu ya kanisa lake. Mkikubali kuweka hivi vitu kwa matendo, taona vile maisha yenyewe itaenda inabadilika yenyewe.
God has a purpose for this church. If you put these things in action, you'll see how your life will change.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunafika mwisho wa ibada wetu.
Mungu Baba uishie mahali pa kuinuka, tunatoa sifa na shukrani kwako sababu kazi yako haina kasoro.
We've reached to the end of our service.
Mungu wetu mtakatifu, tunashukuru umekuwa pamoja nasi kwa ibada yetu Mfalme, hii ibada ya kwanza na tunakuonyesha ibada ya pili. Tunaomba ulinzi wako uwe pamoja nasi kwa safari hiyo. Tunaomba mipango yote iwezeshwe na wewe. Haya matangazo yote tumepewa Baba, tunahitaji utufungulie hata baraka tupate hizo pesa za kuchangia kwa kilio Mungu, sababu hakuna lolote tunaliweza kwa nguvu zetu. Tunaomba faraja kwa familia na kanisa. Mungu wetu mtakatifu, tunaendelea kukemea hizo pepo za mauti ambazo zimetanda ndani ya nchi hii kwa jina la Yesu Kristo, tukikemea pepo ya maksida, tukikemea pepo ya magonjwa, magonjwa ya kuripuka, magonjwa ya maambukizi, mahoma na mafua, tunakanyaga kwa mamlaka uliyotupa Mungu wetu mweza yote. Tunaomba wiki hii nzima, wiki nzito, tunaomba faraja kutoka kwako, tunaomba ulinzi katika kupanda na kushuka, tunaombea hata hii siku ya funeral. Mungu wetu ukawe Mungu wetu. Tunafunga hali ya hewa kuwa chafu, tunafunga kila Mungu, kila mipango ingine isiyotokana na mipango yako ya kuweza kuzuia. Fungua milango sawasawa na vile familia imepanga. Baba, kwenye funeral kupatikane nafasi. Mungu wetu, hali ya hewa ikawe nzuri. Tunaombea masafari ya wanaotoka sehemu mbalimbali kuja kwa matanga haya. Mungu, tukikataa kila hewa yote ya maajali na maaksida na vifo, maaksida mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo. Bariki kila anayeshughulika, bariki kila atakayetoa hela hizo, na hela hizo ukazibariki. Tunaomba machache Mungu, tunaamini utatenda zaidi ya maombi yetu. Ni kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele. Amen.